Mjomba unaniua mjomba. Mjomba. Mjomba.
Kufa tu mjomba. Maana tangia afe mama mimi naona maisha siyaelewi. Unanipangia maisha ambayo unahitaji wewe. Bora ufe tu mjomba.
Mjomba unaniua. Mjomba unaniua mjomba.
Kufa tu mjomba.
Mjomba unakufa.
Yusra shoga yangu, kiukweli mi siwezi kutoka kabisa, maana mjomba amenikataza nisitoke kabisa nje na hii nyumba.
Lakini rafiki yangu, hatutokawia kurudi, maana si mbali na hapa. Alafu isitoshe mpaka muda ambao tutakuwa tumerudi, mjomba wako atakuwa bado hajafika hapa. Nisindikize rafiki yangu, nakuomba.
Hapana Yusra shoga yangu, mi kiukweli naogopa. Yaani ni vile tu unaongea humjui mjomba alivyo. Naogopa shoga yangu, mi siwezi kutoka.
Kwa hiyo rafiki yangu, kuanzia sasa hivi hutoenda sehemu yoyote ile tofauti na hapa, kukata kuni, kisimani, kule tunakoendaga kucheza rede, hutoenda.
Yaani unataka nitoke, yaani nikirudi mjomba si atanikata hata shingo mimi.
Na hayo mambo yameanzia lini?
Yaani Yusra shoga yangu, we acha tu. Yaani tangia afariki mama, yaani mjomba ana mambo ambayo hata siyaelewi. Yaani ananiwekea mikakati hiyo mpaka nashindwa kumuelewa mjomba wangu. Hataki nisimame na mwanaume na hataki niolewe. Na usichokijua shoga yangu, tangia afariki mama naishi kwa kufata msimamo wake yeye mjomba, na siwezi kufanya chochote kile nje ya matakwa yake. Kwa hiyo shoga yangu, siwezi kukudanganya kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Naomba tu unielewe Yusra.
Ila mwana, kuna haja gani ya kumsikiliza huyo mjomba? Huoni kama hakutendei haki? Kwa hiyo yale niliyoyasikia ni ya kweli?
Yapi tena hayo shoga yangu?
Tuachane na hayo, ila na wewe ukija kwetu mimi sitokusindikiza.
Ah, shoga yangu, sifikie huko bwana.
Ndo warembo hao, warembo wa kijiji hao, ndo warembo hao.
We kidunundu mwenye shepu kama embe dodo, umefuata nini hapa?
Nilikuja kumsalimia mwana.
Nimekuja kumsalimia mwana. Wamekwambia mwana ana shida kusalimiwa humu? Tunahitaji salamu humu? Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie macho yake alivyomtoka, utafikiri jini mwenye upiru. Kwa hiyo kumbe wewe ndio unayemshawishi mpwa wangu kwa ajili ya kutoka humu ndani na kwenda kufanya ujinga, si ndio?
Hapana mjomba.
Sasa sikiliza nikwambie. Nikija kukuta tena umeleta hizo ngwangwara zako humu ndani na kukata kichwa chako na kiweka pale, kinakuwa kama maonyesho kwa kila mgeni atakayekuwa anaingia humu ndani. Sitaki kukuona tena ukiwa umekaribiana ama umesogeza miguu yako kuwa karibu na mpwa wangu. Umesikia wewe? Vinginevyo ayo macho yako kama mjusi kafiri nitafanya kitoweo. Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie kipindi kimekusimama utafikiri jini wa pangoni. Mbuzi Katoliki wewe. We mwana! Mwana Kombo!
Abe mjomba, nakuja.
Muone mwanya wako utafikiri pengo la Mtibwa. Toka! We Mwanaidi, ni mara ngapi na kukanya kuleta watu humu ndani? Si nishakukataza kuwa na marafiki wa ajabu ajabu? Au unataka niondoe mikono yako na miguu hii ili ujue kabisa kwamba mjomba wako mimi nataka utulie na usitikwe humu ndani?
Hapana mjomba, sio hivyo.
Ndiyo najua sio hivyo. Na ndo maana watu wengine huko nje wanakusalandia, hutaki kusikiliza maneno ambayo mimi mjomba wako nakwambia. Wewe unashindwa kutii maneno yangu siku hizi. Unashindwa kuniheshimu mimi mjomba wako. Wewe unajua ni kwa nini mimi nakwambia utulie humu ndani? Mwana, usitake hiki kijiji chote kije kunichukia mimi mjomba wako. Tunapoelekea nitakata miguu ili utulie kabisa, nikiwa naondoka najua kabisa na kuacha maeneo salama. Sasa sikiliza. Nikija kuona tena umemruhusu tena rafiki yako yoyote yule ameingia humu ndani, awe wa kiume ama wa kike, sitaki uruhusu hata mjusi kuingia humu ndani nikiwa nimekuacha peke yako. Toka hapa, macho yamekutoka utafikiri kisamvu kilicholala. Muone vile.
Chonde mwana yuwe mwana namna
Huyu kaanza kukua. Sasa inanibidi nifanye haraka kabla mambo hayajaanza kuharibika. Vinginevyo haya mambo yataniharibikia.
Nje kitovu, hata kama domo zege utamwaga mavoko, maana ukimwona ni lazima upate hofu. Ndo warembo hao hao, ndo warembo hao hao, warembo.
Odi. Mwana. Mwana. Odi. Mwana. Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, mbona unakuja hapa na kuanza kugonga mlango wangu? Gong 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 gong. Unanipigia makelele huku ndani. Shida nini?
Nimekuja kumfuata mwana twende mtoni.
Kwa hiyo bila mwana wewe huwezi ukaenda mtoni?
Hapana, naweza kwenda bila yeye.
Sasa kama unaweza kwenda, ina maana mkifika mtoni mwana yeye ndo anakuchotea maji?
Hapana mjomba, nachota mwenyewe.
Sasa kama unaweza kufanya hivyo vyote, mwana wa kazi gani? Sikilize nikwambie wewe binti kiswaswado, usiye na haya. Mwana anatoka humu ndani kwa misimamo yangu mimi. Mwana sio binti wa kupitiwa ovyo ovyo. Eti oh, tunaenda mtoni, mara tunaenda huko kwenye kuni, mara tunaenda kukata nyasi. Mwana anatoka humu mimi nikitaka, na anatoka kwa sheria zangu. Atoki tu ovyo ovyo kama nyinyi wasichana msiokuwa na haya, mmekosa malezi ya wazazi wenu, mnatoka ovyo ovyo tu, utafikiri njiwa waliotelekezwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, na uambie wenzio hao mnaojiita sijui nyinyi warembo wa kijiji. Warembo wa kijiji gani wenyewe hamuna mbele wala nyuma. Mwana binti yangu mimi namlea kitofauti, namlea kwa maadili ya kikoloni. Sitaki alelewe kama nyinyi ambao mnaishi tu mnaeleaelea, utafikiri mmetelekezwa nyinyi, hamna wazazi. Sitaki nimlee katika mazingira ya kutangatanga kama nyinyi ambavyo wazazi wenu wanashindwa kuwalea, wanaacha mnatangatanga. Mwisho wa siku mnaenda kuanzisha mahusiano, hata wazazi wenu hawajui hayo mahusiano yanahusiana na nini. Pumbavu rabushi. Sasa kawaambie nao wenzio, sitaki kuona mtu yoyote anakuja hapa eti sijui oh, nimekuja kumpitia mwana, sijui twende wapi, nimekuja kumpitia mwana, sijui twende gengeni. Mwana ni marufuku kutoka humo ndani. Anaishi kwa mamlaka ya mjomba wake, na mimi ndo mjomba wake hapa, ndo napanga kila kitu ambacho kinamhusu mwana. Ni mara 1000 kijiji kinichukie mimi kwa kumlea binti yangu kikoloni kuliko kumlea binti yangu kama yai eti kuwafurahisha wanakijiji. Hiyo abadan kwangu mimi Jagwa haitotokea. Na kama ulikuwa unataka kujenga mazoea ya kuwa unamfuata mwana hapa kwa ajili sijui ya kwenda naye wapi, sijui kwenda wapi, sijui akusindikize mtoni, sijui huko kwenye kuni, abadan, hilo sahau, na hiyo tabia ikome. Na nikija kukuona unakanyaga tena hapa, nitakuja kukata hiyo miguu yako na ifanya kitoweo humu ndani. Pumbavu, toka!
Shoga yangu, si nimempitia mwana leo, mara pap katokea mjomba wake. Hacha ongee, yule mjomba ni anaongea. Kaanza oh, hamna adabu, sijui ni na nini, mambo kibao. Akasema oh, sisi tunajua warembo wa kijiji hatuna adabu, hatuishi kwa maadili. Yule binti yake anaishi kwa maadili, ila sisi hatuna maadili. Akaniambia nikome kumpitia binti yake kuja kuchota maji, kwenda kwenye kuni au kata nyasi. Kinachonishangaza, kwa nini anambana binti yake vile?
Batuli shoga yangu, hata mimi nashangaa hivyo hivyo. Nilifika pale kwa mwana, tukapiga piga story nini, baadaye nikamwambiaje, rafiki yangu, naomba unipeleke sehemu. Akasita, akaa kama ana hofu. Nikamwambia naomba, hatutokawia kurudi. Akaniambia oh, mimi naogopa mjomba wangu asiponikuta yatakuwa mambo mengine, siwezi kwenda na wewe. Nikamwambia haya, hamna shida, Ila siku nyingine wewe ukiwa na shida ya kusindikizwa, ukija kwetu nami nitakukatalia. Nikaondoka zangu. Nilipofika pale mlangoni nikakutana na gorila Hamadi. Mungu wangu, niliogopa shoga yangu. Ghafla tu nikapatwa na kitete, maana kankazia macho. Mmefuata nini? Nyie ndo mnamfundisha uhuni mtoto wangu, si ndio eh? Ah, umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia mimi nimemfuata mwana, nimekuja tu kumsalimia. Kwa nini uje saizi? Sijui nini na nini. Nikaambia baba hapana. Kwani alielewa? Akaanza, muone vile macho kama jini mwenye upwiru, muangalie kipini kile kama jini alofungiwa. Shoga, niliogopa, nilitetemeka, nikaisikia ama kimenishukia mimi usla watu. Maana nikiangalia kushoto kashika panga, kulia kashika jembe. We, nilitetemeka huyo. Nikasema Mungu wangu, leo kiama kitanikuta mimi mtoto wa watu. Akaanza kunifukuza, toka, toka hapa. Nikasema sirudi. Mbio nikatimua, nikaondoka. Kwani niliangalia nyuma? Miguu nisaidie. Ila shoga, nimesikia ila kuna jambo.
Kitu gani?
Siku ukija kusikia kijiji hiki kimedidimia, usishangae.
Kuna nini tena hapo jamani?
Hayo mengine tuyaache shoga yangu, hayatuhusu. Maana kijiji hiki kwa wachawi, mdomo utaenda
Warembo wa kijiji hao, unaweza kumtongoza na akakukubalia, anaweza kukupa ufanye unavyojisikia, ila chunga sana, wengine wanachezea hisia, mwisho wake ni maumivu, yani unalia. Ndo warembo, ndo warembo, warembo wa kijiji hao, ndo warembo.
Habari zenu?
Nzuri.
Nisaidie nichotee nikachotee maji.
He. Yaani wewe upotoka huko hamna tekeo au?
Nimesahau, naomba mnisaidie nikachotee maji.
Nimesahau nyumbani, naomba mnisaidie nikatokee maji. Wewe wa ovyo eh?
Afu dada una roho mbaya wewe.
We koma.
Koma mwenyewe.
Eh, wewe unamwelewa wewe? Yaani wewe ndio mwenye shida, afu koma mwenyewe. Sasa sikiliza. Unadharau. Yaani tekeo tunalo na hatukupi. You M20.
Subiri nikwambie shoga yangu, nimekumbuka. Hawa mabinti ambao wanakuja na ndoo za chooni bila matekeo ndo wanatuharibia maji.
Sawa, naye cha ufupi unaongea nini? Hivi ndoo yako na ya kwangu ukiangalia ni ipi ya chooni?
He. Wewe, auoni yako ilivyokuwa chafu?
Kwanza ya jioni, kwanza yananuka.
Nyoko nyoko nyoko, waovyo, mwangalie kwanza na ufupi wake. Nitakutafuta. Si umenitukana eh? Subiri.
Ukiwa unanitafuta basi ujue na wewe unatafutwa. Ujipange dada.
Ndo warembo, warembo wa kijiji hao, ndo warembo, ndo warembo, ndo warembo, ndo warembo, warembo wa kijiji hao.
Wakina dada, habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima.
Samani akina dada, nilikuwa naulizia kwa mzee Ndole, ni wapi hapa?
Mzee Ndole, wewe unamfahamu?
Hapana, wala simfahamu.
Huyo mzee yukoje?
So mzee sana, ni baba tu alika hivi, anapenda kunyoa nywele huku anaacha hapa kati nywele nyingi nyingi.
Au ule mzee anaokaa hapa kina Suzi?
Ah, nimekumbuka. Itakuwa ni yule mzee ambaye anakaa pale juu pale. Sasa sikilizeni dada zangu. Mmeona hii njia eh? Mkipita hapa, hapo chini kuna kibonde kwa mbele, nyumba ya kwanza.
ya pili, ya tatu yake ndio hapo kwa mzee Ndole. Ukimuulizia tu mmefika. Yaani hata ukimuulizia mtoto wa umri wa miaka 2 anakufikisha.
Okay, nashukuru.
Haya, karibuni.
Haya, asante, bye.
Bye. Batuli shoga yangu. Eti nao natoka mjini.
He, unasema haya. Jana ale malapa, si 6,000 pale Gurioni.
Wewe unasema marapa, umemwona ule Cheusi Mangala, hizo nywele. Hivi haoni aibu? Eti naye anajisifia anatoka mjini.
Basi rengo lao waje kutambia sisi watu wa kijijini.
Bora hata sisi warembo wa kijiji.
Ndo warembo.
Umeniambia umekuja na rafiki yako. Yuko wapi?
Ni kweli nimekuja na rafiki yangu, lakini wakati tunakuja tulivyofika hapo kati kabano haja ndogo, ameenda kujisaidia.
Asije akawa ameenda kwenye mashamba ya watu, maana hiki kijiji kinaogopeka sana. Sisi wenyewe tunaogopa.
Kwa hiyo unamaanisha hiki kijiji kila kipande cha ardhi kinamilikiwa na mtu?
Ndiyo, yaani hapa hata kama ukikuta tunda limedondoka usiokote, liwe embe liwe chungwa, hamna kuokota. Sisi wenyewe tunaogopa. Ukija kuokota, ndugu yangu, kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Mbona hiki kijiji kama kinaogopeka sana? Nyie mnaishi vipi?
Tunaishi hivyo hivyo, maana mimi mwenyewe nimehamia hapa majuzijuzi hapa. Kwao na mimi hayo maelezo nayokuambia na mimi ndo nilioambiwa. Yaani ikifika saa 12 tu tunaingia ndani. Sasa wewe uliotoka huko unakaa unazurura, ifike si saa 1 saa 2 ndo unaingia nyumbani, ndugu yangu utajua mwenyewe. Kwani huku umekuja kwa nani?
Sisi huku tumekuja kwa mzee Ndole, lakini toka tulivyokuja mpaka tunafika hapa hatujabahatika kumuona huyo mzee Ndole. Na tulikutana na mabinti wawili wanatoka kisimani, wamenielekeza kwamba oh, sijui pita, ukipita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kwa mzee Ndole, lakini bado hatujapaona. Kwani huku ni mgeni?
Ndiyo, mimi huku ni mgeni, ila huyo mzee Ndole hapana, simjui, ila nasikia watu wanamuongelea sana.
Basi sawa dadangu, ngoja mimi niendelee kumsubiri mwenzangu.
Sawa, tutaendelea kuwasiliana.
Haya, asante.
Aya, karibu sana.
Haya, bye.
Aya.
Mungu wangu, huyu asije akawa ameenda huko kakutana na mengine, maana kijiji chenyewe nimeshaanza kukiogopa hiki.
Mjomba unaniua mjomba. Mjomba. Mjomba.
Kufa tu mjomba. Maana tangia afe mama mimi naona maisha siyaelewi. Unanifanyia maisha ambayo unahitaji wewe. Bora ufe tu mjomba.
Mjomba unaniua. Mjomba unaniua mjomba.
Kufa tu mjomba.
Mjomba nakufa. Mjomba nakufa, nakufa. Mwana.
Kufa tu mjomba, nimechoka.
Yes, ni.
Mwana Mwanaidi.
Abe mjomba.
Ah. Kumbe upo.
Ndiyo mjomba, nipo.
Vipi? Umeshaivisha chakula?
Ndiyo nimeivisha mjomba, lakini mbona kama haupo sawa?
Hapana. Hakuna tatizo. Niko sawa. Hebu katenge chakula tule.
Sawa, lakini upo sawa kweli?
Niko sawa.